Nitamani tuangalie mfano wa Daniel, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshamuelezea wakati tunafundishana, ninaamini haujasahau kilichompa nafasi Danieli ni roho ya ubora ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo nataka nikutajie pointi hizi tano ambazo zitasummarize somo lote ambalo tumejifunza usiku wa leo juu ya roho ya ubora au the spirit of excellence. Pointi ya kwanza kabisa ambayo nataka uondoke nayo kama take away, take home message. Kipaji kinaweza kukufungulia mlango, ila ubora utakufanya ubaki ndani. Kipaji kinaweza kukufungulia mlango, kipaji kinaweza kukufungulia nafasi, kipaji kinaweza kukufungulia position fulani, lakini kitakachokusaidia wewe uweze kudumu kwenye hiyo nafasi au uweze kudumu kwenye huo mlango uliofunguliwa kwa ajili yako kuingia ni ubora ambao uko nao. Pointi ya pili ambayo ni take home message kwenye somo ambalo tumejifunza leo, ambayo nataka ukumbuke ukiondoka, ni kwamba roho ya ubora hujengwa, sio jambo mara moja. Roho ya ubora, the spirit of excellence, roho ya ubora inajengwa, sio jambo la mara moja. Kwa maana ya kwamba huwezi kuwa kiongozi bora au mfanyabiashara bora au mwimbaji bora ama chochote kile ambacho unakifanya, huwezi kuwa bora mara moja tu kwa kuibuka tu from nowhere, you are just excellent. No, inatengenezwa kila siku. Kwa hiyo matendo au mambo unayoyafanya kila siku yanakuandaa kuwa bora. Kwa hiyo chunguza hatua zako, chunguza matendo yako, chunguza tabia zako za kila siku. Hizo unazozifanya ndo either zinakuandaa kuja kuwa mtu bora au kuja kuwa mtu wa kawaida. Take home message ya tatu, hakuna aliyezaliwa akiwa na roho ya ubora, ila inajengwa kupitia maamuzi, kupitia nidhamu na kupitia kujifunza. Tumezungumza kwa upana sana wakati ninawafundisha ya kwamba hakuna mtu ambaye anazaliwa anajua kupiga kinanda. Hakuna mtu anayezaliwa anajua tu kuongoza watu, kufanya maamuzi. Umetoka tu kuzaliwa siku hiyo unaendesha bodaboda, umetoka kuzaliwa siku hiyo hiyo unajua kuimba soprano, unajua kupiga kinanda. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, unavyozidi kuishi, unajifunza, unaishi na watu, unaishi kwenye mifumo mbalimbali, unajifunza, unaona, unasikia. Kwa kile unachokisikia, kile unachokiona, yale unayoyafanya, nidhamu ulionayo, kujifunza kwako, kuelewa kwako, maamuzi unayoyafanya, nidhamu yako, vyote hivyo vinakutengeneza kuwa mtu bora. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amezaliwa akiwa bora kwenye kitu fulani. Japo kuna ile asili ambayo mtu unazaliwa, lakini kile ni kipaji. Unazaliwa na karama fulani, unazaliwa na kipaji fulani, lakini kitakachokusaidia kuwa bora, nachomaanisha unaweza ukazaliwa wewe umezaliwa kuwa mwimbaji, umezaliwa kuwa nabii, umezaliwa kuwa kiongozi, lakini ili utofautishwe na watu wengine, manake roho ya ubora inahusika, ambayo roho ya ubora haiji tu ukiwa umekaa ndani, ukiwa umekaa tu chumbani, ukiwa umekaa tu unalala. Inahitaji kuna vitu uvifanye, kuna sacrifice uzifanye. Wakati wengine umelala, wewe utakuwa macho. Wakati kila mtu atakuwa anatumia vibaya pesa zake, wewe utakuwa unafanya saving. Wakati kila mtu analala, wewe utaamka kuomba, utaamka kujifunza. Hizo ndo gharama ambazo ninazizungumzia. Kuwa bora kuna gharama zake. Kuwa tofauti kuna gharama zake. Kuwa mtu distinguished, kuwa extraordinary kuna gharama zake. Na ndiyo maana tofauti kati ya neno ordinary na extraordinary ni neno la kwanza la extra, kwa maana kwamba there is extra activities, there is extra time, there is extra efforts au juhudi za ziada ama muda wa ziada ambao wewe unautoa au wewe unawekeza ambacho ordinary people hawawekezi. So if you want to be extraordinary, kama unataka kuwa tofauti zaidi kuliko wengine, manake kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya ambayo wengine hawayafanyi. Ndio maana mtu akasema wakati kila mtu amelala, wewe amka. Wakati kila mtu anakula hela yote, wewe save. Wakati kila mtu anazembea zembea, wewe fanya kwa utofauti. Ukifanya hivyo utakuwa mtu bora, utakuwa mtu wa tofauti. Take home message ya nne ambayo nataka uikumbuke kwenye somo ambalo tumejifunza siku ya leo ni kwamba ukishakuwa bora, Mungu akishakupa nafasi ya kuwa mtu wa tofauti, Mungu akishakupa nafasi ya kuwa mtu wa pekee, wa kuwa mtu ambaye una nafasi, una kibali, una neema, una ubora fulani ambao wengine hawana, usisahau kuwa mnyenyekevu. Usisahau kuwa mnyenyekevu.
Kuna tofauti kati ya kuwa mnyenyekevu na kuwa maskini. Kuna tofauti kati ya kuwa mnyenyekevu na kuwa mpole. Kuna tofauti kati ya kuwa mnyenyekevu na kukosa hela. Ukiwa huna hela lazima uwe mpole. Ukiwa huna hela lazima uwe, yaani lazima tu utakuwa mnyenyekevu. Unapata wapi kiburi huna hata hela? Tutajua kama wewe ni mnyenyekevu saa ambayo una hela, una kila kitu, lakini bado unamtumikia Mungu, bado unafanya ibada, bado unakuja kanisani, bado unasafisha nyumba ya Mungu, bado unaenda kwenye uinjilisti nyumba kwa mtaa kwa mtaa. Unyenyekevu unapima pale ambapo Mungu amekubarikia na kila kitu, lakini bado unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, bado unawaheshimu watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sio ile kwamba wewe Mungu amekufanya kuwa bora kuliko wengine, unajua kuimba kuliko wengine, ndio unaanza kiburi sasa. Nikawa nawaambia nilivyokuja ile mkesha wa kwanza, nikawa naambia kuna wengine Mungu akishawabariki tu unajua kuimba kwa wengine, unasema kwenye mkesha siji, nione sasa mtafanyaje. Si bila mimi najua hamna mpiga kinanda, yaani nisipokuja mimi hamna atakayepiga kinanda. Usipofanya wewe, Mungu atainua mtu mwingine. Mungu hawezi kuruhusu kazi yake ikashindikana kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu anapokufanya kuwa bora na unyenyekevu inabidi uzidi kuongezeka. Kadiri Mungu anavyozidi kukuinua ndivyo ambavyo unapaswa kuomba sana roho ya unyenyekevu ikae ndani mwako. Kwa sababu kadiri unavyozidi kuinuka ndivyo ambavyo hata kushaurika huwa inakuwa ni ngumu, kusikiliza watu inakuwa ni ngumu, kwa sababu unahisi unajua kila kitu, unahisi hakuna kitu ambacho hujui. Kwa hiyo unakuwa mgumu kushaurika, mgumu kusikiliza. Ndio maana kadiri unavyozidi kuinuliwa hata watu wa kukushauri pia wanapungua, kwa sababu wanajua hata wakikushauri ushauriki, hautawasikiliza. Mungu atusaidie sana. Kwa unavyozidi kuinuka, endelea kumwomba Mungu akufanye kuwa mnyenyekevu. Pointi ya mwisho kabisa, take home ya mwisho ambayo ndio ya tano, kumbuka sio kila anayepandishwa nafasi, sio kila anayeinuliwa, sio kila ambaye mlango unamfungukia, sio kila anayepandishwa cheo aliomba hiyo nafasi. Sio kwamba aliomba kupandishwa cheo, sio kwamba aliomba kupata hiyo nafasi. Wengine ni ubora wao unaonekana, ndio maana wanapandishwa vyeo. Ubora wao unaonekana, ndio maana wanapandishwa nafasi. Kwa sio kila mtu ambaye unamuona amepandishwa cheo, amepata nafasi fulani, ni kwa sababu aliomba au alipiga magoti sana ama alitoa rushwa. Wengine ubora wao, ule ubora ambao wanao unasababisha tu wanapata nafasi, wanaitwa mahali na watu wakubwa, wanaketi na watu wakubwa. Mtu kama Esther alikuwa ni bora, alipata kibali akaonekana. Mtu kama Daniel alipata kibali akainuliwa akapata nafasi. Mtu kama Yusufu, watu walitaja jina lake kwa sababu walijua ni mtu bora, akapata nafasi. Kwa hiyo kadiri ambavyo unazidi kuimarisha ubora wako ndivyo ambavyo nafasi zitakutafuta, nafasi zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kwa sababu tulipata muda kila mtu kumwombea jirani yake na wewe ukajiombea. Na haya ni maombi yangu kwako ninapomaliza. Haya ni maombi yangu kwako unapoondoka asubuhi ya leo mahali hapa, maana ni asubuhi tayari. Unapoondoka mahali hapa, amua kuwa kijana wa tofauti. Amua kuwa bora kwenye kila unachokifanya. Kama wewe ni mwanafunzi, ukawe bora kwenye masomo yako. Amen. Wanafunzi, amen. Kama wewe ni mwanafunzi, ukawe bora kwenye masomo yako. Kama ni binti unaenda kuolewa, ukawe mama bora. Kama ni kijana unaenda kukaribia kuoa, ukawe baba bora, ukawe mume bora. Kama ni mwanamke, ukawe mke bora. Kama ni kiongozi, ukawe kiongozi bora. Kama ni mwimbaji, ukawe mwimbaji bora. Kama ni mtumishi wa Mungu, ukawe mtumishi wa Mungu bora. Kama ni kijana, ukawe ni kijana bora kwenye jamii yako. Kama ni binti, ukawe binti bora. Yaani kila mtu anayekutazama akakuone bora kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Ukaitwe heri nyumbani. Natamani ukitoka hapa ukirudi nyumbani hii wiki wakakuona umekuwa wa tofauti. Ukaingiza ratiba za maombi ambazo hazikuwepo, ukaingiza ratiba za maombi ambazo hazikuwepo, ukaingiza userious ambao hukuwa nao, ukanie, ukaanza kufanya vitu ambavyo ulikuwa unaogopa kuvifanya, kwa sababu kama umeamua kuwa bora, thubutu kufanya vitu ambavyo wengine walikuwa hawavifanyi. Naamini mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wewe kukusaidia. Natamani siku tukutane nchi za nchi huko, tukutane Ulaya, tukutane wapi, uniambie Dada Bupe, namshukuru Mungu nimekuwa bora, nimepata nafasi, nipo kusoma huku, nipo nafanya kazi huku. Tukutane kwenye maofisi makubwa, tukutane kwenye maofisi makubwa, tukutane kwenye maeneo makubwa, kwa sababu umeamua kuwa kijana wa tofauti. Mungu awabariki sana na wapenda sana, asante sana. Amen.